Karibu mtazamaji kwenye channel hii, ni mara nyingine tena tunaangalia neno la Mungu. Katika tafakari hii tutaongozwa na neno kutoka kitabu cha Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 39. Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 39 hadi ule wa 43. No, sorry, mpaka 44. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa mwanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Anasema mwawezaje kuamini nyinyi ambao mnapenda sifa kutoka kwa watu wengine, lakini hamtaki kupata sifa kutoka kwa Mungu? Mwangalie Mungu anamwambia Yesu, huyu ni mwana wangu mpendwa ninaopendezwa naye, msikilizeni yeye. Unasikia Mungu anasema huyu ni mwana wangu mpendwa nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anasema hivi, mwawezaje kuamini nyinyi mnapenda kupokea utukufu kutoka kwa marafiki zenu, kwa ndugu zenu, mwawezaje kuamini? Sasa ni rahisi sana kusikiliza maneno ya Mungu, ukasikia maneno yanahubiriwa kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Lakini watu wanaamini, lakini mambo yanaendelea kuwa magumu, mambo mengi yanashindikana. Kwa nini? Nguvu ya imani yao imenyonywa na kupenda sifa, kupenda kufurahisha watu wengine. Unaogopa kumwambia mtu ukweli. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza, Mtume Paulo alimkemea Petro kwa unafiki. Petro alikuwa ni mtu mkubwa kati ya wanafunzi, alimkemea Petro. Alafu kwenye Wagalatia ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, ningekuwa napenda sifa kwa watu, mimi nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Anasema Mtume Paulo, anasema nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Wagalatia 1:10 utakutana na maneno hayo. Kwa hiyo kupenda sifa ili uweze kuwa mtumishi wa Kristo mwenye kuzaa matunda, matunda ambayo yanaleta baraka kwa watu wengine, ni muhimu sana kupiga vita ile hali ya kutamani watu wakuone vizuri, wakusifie, wakuone wewe huna makosa. Na kuna mahali ambapo unapaswa umkemee mtu hujamkemea. Kuna mahali unapaswa umwambie mtu ukweli hujamwambia ukweli kwa sababu unaogopa. Na Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari ule wa 8 kwamba waoga wote, wazinzi wote, waabudu sanamu wote, wachawi, walevi, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari unapokuwa mwoga. Ili kufurahisha watu wengine unakaa kimya au husemi au unasema uongo. Ni hatari sana. Kufurahisha watu wengine itakuletea majanga. Mwangalie Eli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 29. Sikiliza maneno haya. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Unaona? Anasema uliwaheshimu. Uliwaheshimu watoto wako kuliko mimi. Anaendelea. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema ya kwamba nyumba yako na nyumba ya baba zako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana hao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na hao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Mungu anasema kwamba nilitoa ahadi, nikasema yote yawezekana kwake aaminiye, lakini kwa sababu umewapendelea watoto wako, ukawaheshimu watoto wako, ahadi yangu naifuta, haitafanya kazi. Kwa hiyo utapiga makelele, yote yawezekana kwake aaminie, lakini bado mambo yanakuwa magumu, sababu imani yako imenyonywa na kupenda sifa. Sasa hii ni hatari miongoni mwa Wakristo wengi, na wanaenda kanisani, wanatoa zaka, wanakwenda kwenye mikesha, semina mbalimbali, lakini hawajajua kwamba wanamkosea Mungu kwa kupenda kumfurahisha mchungaji, kupenda kumfurahisha askofu au rais au kiongozi wako wa kazi, huku unajua kwamba ulipaswa useme kitu fulani, ufanye jambo kinyume na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana.
Kutaka kuwafurahisha wanadamu linazuia Mungu asitimize ahadi zake. Kwa ni wajibu wako ndugu Mkristo ufahamu kwamba kuna umuhimu wa wewe kujijenga nafsini mwako, kuto kuishi maisha ya hofu. Ufanye lile ambalo unajua linapendeza mbele za Mungu siku zote. Nimalizie kwa kusoma Kumbukumbu la Torati. Nimalizie kwa kusoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6. Kuna kitu ambacho nataka nikizungumze pale ambacho kitakusaidia sana katika maisha yako. Anasema hivi kuanzia mstari ule wa 16, sura ya 6 mstari wa 16, Kumbukumbu la Torati. Sikiliza. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria zake Bwana Mungu wenu na mashuhuda yake na amri zake alizokuagiza. Nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri aliyowaapia baba zako. Kwa kuwa atawasukumia nje adui zako wote, kama alivyosema Bwana. Anasema hivi, basi sawa, zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza, nawe fanye yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zao, ili upate kufanikiwa. Zishikeni sheria zake, kwa maana Mungu ameumba wewe uishi kwa sifa na utukufu wake. Kwa kumalizia, nisome Isaya 42 uone Mungu anasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. 42 mstari wa 8, Isaya 42 mstari wa 8. Mungu anasema hatawapa sifa watu wa aina nyingine. Mungu akubariki msikilizaji katika tafakari hii.